اللهم اجعله لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وفي الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها قائدا ودليلا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة قبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصور الجسمانية معادن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العالية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأبدت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة أكبر مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة، قالوا أتتخذنا هزوا، قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها، قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehema na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukirudi katika darasa yetu ya tafsiri, na tulianza katika darasa iliyopita, tulianza aya ya 67. Aya ya 67 ni aya inayotufungulia kisa cha Banu Israil Mauaji yaliyotokea kati yao ama kwao wao, na wakataka kujua nani aliyefanya kitendo kama hiki cha mauaji, nani aliyeua. Na tulieleza haya katika darasa iliyopita. Kabla ya kueleza sababu ya kuambiwa wachinje ng'ombe, tulieleza sababu ya kuambiwa wachinje ng'ombe ni nini. Na kabla ya kueleza hiyo sababu yenyewe, tulieleza mambo ambayo tufaa tuyaelewe na tuyajue katika kisa kama hiki. Kwanza ni sababu ya kuchinja ng'ombe tulizungumza. Pili ni masala ya siri ama masala ya sifa ya ng'ombe ambaye atakiwa achinjwe. Tatu ni masala ya siri ya rangi zilizoko katika maisha yetu sisi wanadamu. Nne ni masala ya uchunguzi kwa mtu ambaye ameuliwa katika Uislamu, ni suala la faa ama halifai, postmortem, sio? Haya ni masaili ambayo tufaa tuyamulike na tuyatizame katika ayati kama hizi. Katika darasa iliyopita tulimaliza kifungu cha kwanza, nalo ni sababu ya wao kuambiwa wachinje ng'ombe. Sababu Qur'ani ikianza imeanza na wa idh qala Musa liqaumihi. Kumbuka Muhammad, wakati Musa aliposema kuambia watu wake, ama wa idh qala Musa liqaumihi, kumbukeni nyinyi Banu Israili yale yaliyopita kwa waliowatangulia katika watu wenu, mpaka Musa akawaambia watu wake, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Mwenyezi Mungu awaamrisha nyinyi mchinje ng'ombe. Sababu iliyopelekea mpaka kuambiwa wachinje ng'ombe ni kitu gani? Sababu nini? Tulieleza ufupi wa maelezo tuliyosimama nayo ni kwamba kulikuwa na bwana ana mali hakupata kizazi, na nduguye alikuwa ana kizazi hakupata mali. Huyu ambaye alikuwa hana mali lakini alikuwa na watoto kizazi akafariki. Huyu ambaye alikuwa ana mali hana kizazi akawa bado yuko hai. Mawarithi wake nani? Ni abnau akhi, watoto wa nduguye. Kwa hivyo hao watamrithi ami yao. Umri wake ukawa mrefu, ukasonga. Umri ulipokuwa mrefu na tamaa ya mali vijana imewaingia, ikawapelekea kwenda kumuua huyo ami yao ili wapate kurithi, na wakawasingizia watu wengine si wao. Wale waliosingiziwa wakakataa na kuambia, sisi kulipa dia, kulipa faini ya huyu ambaye ameuliwa ni jambo rahisi kwetu sisi, lakini tunataka tujue aliyefanya kitendo hiki ni nani. Wakatoka hao ambao wamesingiziwa kumwendea Nabii Allahi Musa alayhi salam ili wafanye istifsar, watake kujua ni nani aliyefanya kitendo hiki. Kama kuna njia ya kuweza kujulikana basi ajulikane. Wengine tuambia la, ni yule yule aliyeua. Mungu kutaka kumwadhirisha alimtoa yeye kwamba bana, hiyo ami yangu ameuliwa, na wewe ndiye mtume ambaye uko, tubainishie, tuombee kwa Mola wako na utufafanulie nani aliyefanya kitendo hiki. Ndio kisa mpaka Nabii Musa kuambiwa kwamba Mwenyezi Mungu awaambie mtende ng'ombe. Bimaana Nabii Musa alayhi salam alichukua zile habari kwa wale waliosingiziwa na wale waliosingizia, bimaana wale ambao wameua na wale ambao wamesingiziwa kwamba wao wameua. Bwana, tutakujua. Nabii Musa alayhi salam ni kalimullah, ni mneni kwa Mola, bimaana alikuwa akizungumza na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja kwa moja akazungumza na Mola wake, ya Rabb, pana tukio kadhaa limetokea hapa na tunataka kujua nani ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Nabii Musa alayhi salam, ikiwa wao wataka kulijua suala hili la ni nani aliyeua, basi waambie wachinje ng'ombe. Nabii Musa alayhi salam kwa kuwa ni mtume na aliyemwambia formula hiyo ya kumjua aliyeua ni nani ni kuchinja ng'ombe, hakuna mjadala na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja kwa moja akaja akawaambia Banu Israili, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaamrisha mchinje ng'ombe. Ilaka iko wapi hapa? Banu Israili wamepokea maamrisho eh? Musa amekuja bwana, mtuambie tuchinje ng'ombe. Ilaka, mafungamano hapa yako wapi? Masala yaliyoko ni almaqtul aljahilu qatluhu, yani aliyeuliwa ambaye aliyemuua hajulikani. Tunataka kujua nani aliyefanya kitendo hiki, na masala ya kuchinja ng'ombe, mbona hayaumani haya? Mbona hayaumani haya? Ni kama mfano wa daktari hodari, daktari hodari, uende wewe ni mgonjwa unataka kutibiwa, na mgonjwa wewe uko taabani, ule daktari akwambia bwana, dawa yako wewe ni sumu. Sumu yafanyaje? Sumu ya tibu, ha? Sumu ya huo. Lakini tukumbuke ya kuwa katika adabu tulizosomeshwa wakati tulipokuwa wadogo tukisoma ni kwamba aliyekushinda siku zote, tukisoma adabu muallim, ni usimwingilie katika jambo ambalo wewe kwa fikra zako na mawazo yako waliona ni kosa hili. Subiri kwanza. Wala ta'jal bilqur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qul rabbi zidni ilma. Huyu ni daktari, wewe umemwendea, akwambia dawa yako wewe ya maradhi haya ulionayo ni sumu. Wewe kwa mawazo yako sumu moja kwa moja, mimi nikipatiwa nitakufa. Lakini yeye kama daktari ajua mapigo ya damu yako yana kasi kiasi gani, ajua kiasi cha maji yaliyoko katika mwili wako, ajua vipimo kadhaa anavyo, na ajua wazi kwamba hii sumu, haya maradhi alionayo ikitumiwa kwake yeye huyu mtu percentage fulani, kiasi fulani, nisba fulani, itaweza kumaliza haya maradhi yaliyoko, ambapo sumu hili ikipita percentage hiyo, nisba hiyo, itamalizia mbali. Kwa hivyo yeye kukwambia dawa yako ni sumu, kuna percentage fulani ambayo ataitumia katika ile sumu ya kuweza kuua vidudu vya yale maradhi yaliyoingia katika mwili wako, lakini kwa wewe hujui na ni msuluhifu kutoka pale daktari fulani bwana hasidi yule, kuna ni mgonjwa ataka kuniua. Ndio tukisoma kisa cha Nabii Musa alayhi salam na Sayyidina Khidr alayhi salam, mwambie innaka lan tastati'a ma'iya sabra, huwezi kusubiri. Kwa nini siwezi kusubiri? Kwa sababu mafundisho ya Mungu ni tofauti na matlaba yako. Wewe waweza kuwa wataka jambo fulani, Mungu ataka kukuletea lile jambo kwa njia ambayo ni ghairu maaqul, njia ambayo haingii akilini katika kipimo cha mwanadamu. Mimi nataka kufuatana na wewe, antuallimani mimma ulimta, yani yale ambayo wewe umesomeshwa. Qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra, mimi nitasubiri, nitakufuata, nitatii. Pale ikatokeza jahazi wataka kuvuka, wakapanda. Elimu yaanza, wewe mkono na shida zako umechukua msumari, pigilie jahazi la watu, wakalitupilia mbali.
Sasa wewe ni mwalimu na mwanafunzi, sawa? Ikienda masala ni ya Mungu, madamu yatoka kwa Mungu, wewe salimisha amri. Sisi tunataka kujua aliyekuwa Mungu ametuambia tuchinje ng'ombe, usilete katika nyumba sheria bana. Hapa katika mukaddima hunu na mukaddima hunu ukiwekwa sambamba, natija haiwezi kupatikana. Vipi mwanzo hiyo mukaddima wa kutaka kujua mtu aliyekuwa nani ni achinjwe ng'ombe? Kwani kusoma maulidi hapa? Wataka kusoma dhikri? Wataka kusoma khidma dua ya aliyekufa? Mtuambie bwana, sikizeni bwana, huyu mtu ameuliwa, hebu tazama ile damu yake kuturuzika, ilituruzika, yani athari ya damu yake imetoka wapi mpaka wapi? Lakini bwana Musa atuambia inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Wao wangelifuata inna Allah ni Mwenyezi Mungu, hakika ya Mwenyezi Mungu ya'murukum, awaamrisha ninyi an tadhbahu baqara. Lakini walipokuwa hawakutizama inna Allah, wao moja kwa moja akili zao zilikwenda katika ng'ombe. Mtu aliyeua hajulikani, mtu ameuliwa hajulikani ameuliwa na nani. Tunataka kujua tuombe tuchinje ng'ombe. Mbona masala haya hayaendi? Ndicho kilichowapelekea Banu Israili kumwambia Nabii Musa alayhi salam, atattakhiduna huzwa, wacheza shere, tutakujua aliyeua ni nani? Wao tuambie idhbahu bakara. Musa, atattakhiduna huzwa, wacheza shere, yani atajaluna makana sukhriya la'ib tal'ab bina, wacheza sisi, wachezea akili zetu. Ndio sababu ya msingi wanaotuelezea ulama mpaka Banu Israili kumwambia Nabii Musa alayhi salam atattakhiduna huzwa, kwa sababu katika akili zao zilipika ya kwamba haya ni masala mawili hayaumani. Kutaka kujua aliyeua ni nani kwa kutumia system ya kuchinja ng'ombe, formula gani unakuja nayo? Na pia kwani Musa alayhi salam kwa kuwa ni nabii min al-anbiya, bali ni katika ulul azmi min ar-rusul, ni katika mitume 25 waliotajwa ndani ya Qur'an, ni katika jumla ya mitume watano wanaojulikana ulul azmi min ar-rusul. Kwa kuwa yeye ni nabii, na kama tulivyotanguliza kusema katika darasa iliyopita kwamba manabii alayhi wasalam wana sifa ngapi? Tatu. Wana sifa ya wujubu, wana sifa lazima wawe nazo sifa kama hizo, na pana na sifa kwa wao ya jawazi, ya kufaa kuwa nao na kutokuwa nao, na kuna sifa ya istihala, ya jambo ambalo haya hayawezekani kwa mitume kuwa nao. Arsala, naam,
Ziko nne
mambo manne: arsala anbiya dhawi fatana bisidqi watablighi wal amana.
ذي
Haya mambo manne mitume lazima wawe nao, wawe waelekevu, fatana, bisidqi, wa kweli, watablighi, kufikisha ule ujumbe ambao wamepatiwa na Mwenyezi Mungu, wal amana, wawe waaminifu. Hizi ni sifa za lazima, sifatul wujub, sifa za lazima mitume kupambika nazo, lazima upambike na sifa kama hizo. Sifa za istihala, muhali kwa mitume kuwa nazo, ni sifa kinyume na hizi. Fatana kinyume chake ni hamaka, huwezi kupata mtu mtume zuzuzu pite pite alelewe lelewe. Asidiki kinyume chake ni alkadhib, huwezi kupata mtume kadhib, mrongo. Atabligh, kutofikisha ujumbe ambao amepatiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad aliambiwa, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Kufikisha ujumbe, kutofikisha ni muhali. Wal amana, kinyume chake ni khiana. Huwezi kumpata mtume ni khain, huwezi kumpata mtume ni khain. Kwa hivyo mimi nyinyi mwanaambia atattakhiduna huzwa, mimi kama mtume pana masala ambayo sifai kuwa nayo. Vipi niwaambie inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, iwe mimi ni mrongo katika hali nimsingizia Mungu?
Isti'adha, kujilinda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuambia a'udhu billahi an akuna min aljahilin, najilinda kwa Mwenyezi Mungu mimi kuwa katika jahili, kuwa katika wajinga ambao watafanya mambo kama hayo ya kumsingizia Mungu kwamba alkidhbu indana muhal, sisi mitume kusema uongo ni muhali kwetu sisi, hakuna uongo kwa mtume. Banu Israili walipoona kwamba haya masala ni jada, masala haya yana ukweli, formula ya sisi kumjua, mbinu na njia za kumjua aliyeua ni nani ni kuchinja nani? Kuchinja ng'ombe. Wakaanza kutumia lugha ya shere katika kutaka kujua huyo ng'ombe. Masala ukiyatizama ni hakika kwamba wao hawataki kulifanya swala kama hili. Qalu, wakasema kumwambia Nabii Musa alayhi salam, ud'u lana rabbaka. Sikia lugha ya kusema adabu waliotumia Banu Israili, ud'u lana, tuombee na sisi Mola wako, katuulizie kwa Mola wako, rabbaka, Mola wako. So ud'u lana rabbana, tuombee kwa Mola wetu. Wewe Mola wako nenda ukanena naye, ukazungumza naye, umuulize yubayyin lana mahi, atubainishie huyo ng'ombe ni ng'ombe wa rangi gani. Saalu anil launi, la saalu anil umri, waliuliza kuhusu umri. Swali lao la kwanza lilikuwa linafungamana na masala ya umri. Mahi ni ng'ombe wa kiasi gani, aina gani? Nabii Musa alayhi salam akarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabb, mahi yasaluna anil baqara mahi, wakauliza kuhusu ng'ombe, ni ng'ombe aina gani? Nabii Musa akaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akarudi qala, akasema Nabii Musa, innahu, hakika ya amri na shani, hakika yeye Mwenyezi Mungu yaqulu, asema innaha baqara, huyo ni ng'ombe la faridun, ay la kabiratun harima, si ng'ombe mkongwe goroa ishakwisha halifai kitu, wala bikrun, wala si ng'ombe mdogo, awanun baina dhalik, ni ng'ombe wakati na kati. Ukishamjua jamani, huyo ng'ombe mwenye sifa hiyo si goroa wala si mdogo, ni wakati na kati, msiendelee mbele kutaka kuchimba chimba. Fafalu ma tumarun, fanyeni mlioamrishwa, fanyeni mlioamrishwa. Masala ya kwanza yalikuwa ni masala kwamba inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Mwenyezi Mungu amewaamrisha mchinje ng'ombe. Wangelikwenda kumchukua, mtaja ng'ombe mdogo ile ndama, sio? Wangelikwenda kumchukua ndama wakamchinja, madamu ni ng'ombe khalas, wameshatekeleza. Wangelikwenda kumchukua ng'ombe goroa wakamchinja, ingelikuwa hakuna masala. Lakini shaddadu, wakakaza, shaddada Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu naye akawakazia. Wataka kujua ng'ombe kwa umri gani? Innaha baqaratun la faridun, ay la kabiratun harima wala bikrun wala saghira, awanun baina dhalik, uko katikati ya fafalu ma tu'marun, msiende mbele, mambo yajarefuka. Fafalu ma tu'marun, fanyeni mlioamrishwa. Kaidi pia wasema tunataka kumjua zaidi ng'ombe ni ng'ombe aina gani. Qalu, wakamwendea Nabii Musa alayhi salam wakimwambia ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, tuombee kwa Mola wako utuulizie rangi yake ni rangi gani huyo ng'ombe, tunataka kujua rangi yake. Saalnaka anil umri faajibtana, tumekuuliza kuhusu umri wa ng'ombe utujibu ana umri kiasi gani. Tunataka kujua ng'ombe mwenyewe rangi yake ni rangi gani. Qala, akasema innahu yaqul, Mwenyezi Mungu asema innaha, huyo ng'ombe, baqaratun, ni ng'ombe safra, wa rangi ya mandano, rangi ya mandano, maana ya manjano, yellow. Faqi'un launuha, swafi ilikuwa na wuduh, tasuru nadhirin, wale wenye kuitizama huwavutia. Hiyo sufra kwamba iko hiyo al-asfar, hiyo rangi ya yellow, rangi ya njano, ni rangi ambayo ukitizama iko safi, sio ni yellow ilo iba iba na faqi'u launuha. Kwa ng'ombe rangi yake hiyo ya safra iko safi kabisa, tasuru nadhirin, huwafurahisha wale wenye kutizama, wenye kutizama wakitizama huwavutia. Wameuliza kuhusu umri, wamejibiwa. Wameuliza kuhusu rangi, wamejibiwa. Wakaleta suala la kutaka kurefusha masala, yani iwe ni mufawadhat, conversation, sio iwe itakuwa ni ndefu. Wakauliza suala hili la tatu, qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya, hebu tuombe kwa Mola wako atubainishie ni ng'ombe aina gani, kwa sababu innal baqara, huyo ng'ombe uliotuelezea kwa sifa hizo, la bikrun la innaha baqaratun la la huko nyuma huko ya kwanza, anil umri la faridun wala bikrun. Tusalnaka anil umri, tumekuuliza kuhusu umri umetujibu. Salnaka anil lawn umetujibu. Lakini huyo ng'ombe na kwa namna ulivyotuelezea, tashabaha alaina, innal baqara tashabaha alaina, ametudanganyia hatumuelewi elewi uzuri. Manake baada ya sifa ya umri na baada ya sifa ya rangi, kuna sifa gani nyingine Mungu ataeleza hapa? Hebu tuelezee, kuna sifa nyingine yoyote tuelezee, hebu tuelezee. Lakini Mwenyezi Mungu naye akawaletea jibu la kuwafunga. Wa inna insha Allah la muhtadun, na sisi Mungu akitaka akipenda tutaongoka, tutakuwa wenye kuongokea kuweza kumpata huyo ng'ombe. Qala Nabii Musa alayhi salam akasema kuambia, innahu, hakika ya Mwenyezi Mungu, yakulu, asema, innaha baqaratu, huyo ni ng'ombe, la dhalulun, si mdhalilifu, tuthiru al-ardha walaysat bidhalulin tuthiru al-ardha, pia si mdhalilifu kwa kuwa atumiwa kulima ardhi. Wala tasqi al-ardha, wala si mdhalilifu kwa kuwa atumiwa kunyosheza makulima ile mimea ile. Sikuna ng'ombe hutumiwa kwa harthi na suqya, sio ni itharu al-ardhi na siqayatu al-harth. Kuna ng'ombe hutumiwa kwa kazi hizo, basi sio ng'ombe aina hiyo, si la dhalul. Musallamatu, amesalimika na kila aibu, hana aibu aina yoyote. La shiyata fiha, hana mapako, hana pako dogo wala kubwa. Kishiba sanamu si kubwa si kidogo, rangi yake ya yelo ilikuwa safi, wala hatumii kufanya kazi wala hanyoshezi mimea, amesalimika, hana aibu yoyote, hanyi wala hakojoi. Msalama la shiyata, hana pako lolote. Lakini walipokuwa wakaita wakasema, qalu, wakasema alana, sasa kwa sifa hizo ulitueleza, jita bilhaq, umekuja na haki ya kweli. Wakatoka sasa, kilichobakia ni kwenda kumsaka huyo ng'ombe, kutafuta. Wakaingia mjini, wakamtafuta, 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 wakamtafuta. Wakimpata sifa hii, sifa hii huwa hana, wakimpata sifa ile, sifa ile huwa hana.
Wakazunguka mpaka wakahakikisha kwamba pale katika ule mji hakuna mtu yoyote mwenye nao ng'ombe kama yule, ila mtu mmoja tu, mwanamke ama mzee mkongwe ambaye ana mayatima awalea, na ng'ombe aliyoko ni mmoja tu mwenye sifa zote hizo. Na huyo ng'ombe mmoja tu mwenye sifa zote hizo si wake yeye yule mzee, ni wa wale mayatima. Wale mayatima. Bana, sisi tumekuja tutaka huyu ng'ombe, maanake tumezunguka na kuwazunguka mpaka gereza, tumezunguka, hakuna ng'ombe ambaye tumemtaka kwa sifa tunazozitaka isipokuwa ni huyu peke yake. Kuna mwingine kama huyu, huyu ni kama ng'ombe mmoja pale, isipokuwa ni huyu mmoja peke yake aliyobakia mjini kote, hakuna mwenye ng'ombe kama huyu. Ng'ombe huyu la faridun wala bikrun awanu baina dhalika, anao sifa hiyo, si mzee mkongwe wala si mtoto, si mdogo. Ng'ombe huyo ni safra faqi'u launuha, tukimtizama sisi wenyewe tufurahika, twasikia raha, tujibu nadhirin, yani huvutia wale wenye kumtizama ng'ombe huyo. Afu wao wamtumia huyo ng'ombe kufanya kazi. Ng'ombe huyo hamsumbui kweli, wala haimbalishoni, ng'ombe ni hapo karibu, wala hata kama ni zake, rangi swafi, faqi'u launuha. Basi ndio ng'ombe tunayemtaka. Innaha baqaratun la dhalul tuthiru al-ardha wala tasqi al-harth musallamatun la shiyata fiha. Hata tuuzie, sema ng'ombe bwana, mimi siwezi kumuuza kwa sababu ng'ombe si wangu, kwa ng'ombe wa haya mayatima. Lakini kama mtaka kweli niwauzie, thamani yake ni mtaka kumchinja, ngozi yake muijaze dhahabu, ndio thamani ya ng'ombe huyo. Mil'u jildiha dhahaba, kujaza ngozi yake dhahabu. Ngozi yake muitune vizuri, muiweke, mujaze dhahabu katika ile ngozi, ndio thamani ya ng'ombe. Mbona kishindo? Wakarudi kwa Nabii Musa alayhi salam. Waliporudi kwa Nabii Musa alayhi salam, Musa, tumempata ng'ombe tuliyotaka, yule uliotuelezea kwa sifa zile zilizokuwa kwa Mola wako, kwamba ni baqaratun la faridun wala bikrun awanun baina dhalika, kwamba ni safra faqi'u launuha tasuru an-nadhirin, kwamba ni baqaratun la dhalulun tuthiru al-ardha wala tasqi al-hartha musallamatun la shiyata fiha. Tumempata, lakini sadala jamaa na kuuza Musa apigia kilini bwana, msemaje? Sema aje thamani yake tumjazie ngozi yake dhahabu, ndio thamani ya ng'ombe kama huyo. Musa akamwambia ndio thamani yake, liannakum shaddadtum, nyinyi mmekaza, fashaddada Allahu alaykum. Mungu aliwaambia, mimi nimewaambia inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Mungu ameamrisha mchinje ng'ombe. Mungu alitoka mkachukua ng'ombe yoyote mkaenda mkamchinja, lakini mjifanya mko hodari katika kuuliza bwana, kalete mti. Jamaa ameenda kwa mganga, akalete mti ndio dawa ya maradhi yako hayo ulikuja nao. Toka kwa nje pale, kata mti wote mletee. Lakini bwana, mti gani? Mti wenyewe una utamu kama asali. Humea wapi? Mti wenyewe haumei bara, haumea baharini, kwenye juu ya jabali. Jabali aina gani? Jabali lililoko katikati ya bahari. Wenyewe wenye mantiq wakwambia kathratul quyudi tukallilu lima sabaq, yani kukithirisha vifungo vingi huzuilia zenye kuingia. Masala ukiwekea quyudi nyingi, vifungo vingi, basi huzuilia kuingia kitu kingine chochote. Alhad Mpaka kuzuilia kilichoko huku kuingia huku. Na quyud, vifungo, ukiviweka vingi katika jambo fulani, basi huwa limepambanua lile jambo liwe lenye sifa kama zile. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati masahaba walipokuwa wameanza na wao uliza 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 uliza, Mwenyezi Mungu aliwaambia la tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum, usiseme wasitaki kuchokora chokora mambo sana, sitaki kuchokora chokora. Pana sehemu katika ilmu, katika dini, mtu takiwa aulize, tena aulize sana. Saidina Abdullah ibn Abbas aliulizwa, bima adrakta alilma, wewe elimu umeipata vipi? Akasema bilisani saul wa qalbin aqul. Mimi nimepata elimu kwa ulimi wa kuuliza mno. Nikipata mushkili nilikuwa sikubali kubakia nao ule mushkili, kila nikuuliza. Hili halijakatazwa. Lakini katika suala wewe umeambiwa bwana, wewe ruhusa kalale na mkeo na mwaweza kuoga baada ya kufanya kitendo. Bwana, kuoga ni kila mtu peke yake ama sote wawili tuweza kuoga kwa pamoja? Na sisi sote wawili tukioga kwa pamoja tuzime taa ama tuache taa wazi kisha chombo kiwe kimoja? Ya nini shekhe kote huko? Ushaambiwa fanya fanya. Ndipo walipokosea Banu Israili. Banu Israili walipoambiwa idbahu baqara, wao walikuwa waweza moja kwa moja kuchinja ng'ombe, lakini nyinyi mmeuliza ud'u lana rabbaka, tena lugha ya kusema adabu, mola wako, mola wako. Akamwambia innaha baqaratun la faridun wala bikr, akamwambia innaha baqaratun safra, akamwambia innaha baqaratun la dhalulun tuthiru wala mpaka mwisho. Mumempata ni huyo tu aliyoko, hana competition, hana competition, hakuna mwingine yote mwenye, hakuna, ni yeye peke yake. Mnunueni kwa thamani aliyoitaka mwenyewe, mtoe thamani yake. Na katika maneno yao, lau wangelikuwa hawakusema wa inna insha Allah la muhtadun, hawakutia insha Allah katika masala mazungumzo yao, pia huyo ng'ombe hawangelimpata. Ingelibidi warudi tena waeleze sifa nyingine, ama Mwenyezi Mungu tena, Allahu a'lam. Lakini kwa kuwa walitia insha Allah ndio ikaja tasihili, wakaweza kumpata hata kama thamani yake ni kubwa. Ndio Mwenyezi Mungu akituambia, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah. Masala yako yote unayosema, hawa walikuwa ni waongo, lakini kwa kuwa walitia insha Allah, neno insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda, wama tashauna illa an yasha Allah. Katika masala yako yote wewe tia insha Allah. Kijaliwa insha Allah taala tukiamka salama, basi tutaonana, tutazungumza masala. Tia insha Allah. Katika visa vya kuchekesha, wenyewe wasema aliketi na mkewe wakawa wazungumza. Basi jamaa akamwambia, kesho nitaondoka na kwenda shambani, nitavuna zile ndizi na hiyo mihogo na viazi, nitie kwenye gunia, nitakwenda na sokoni mapema nende nikauze, nitapata hivi na hivi na hivi. Afanya mahesabu. Basi mkewe akamwambia, bwana, sema insha Allah basi. Maana nyinyi insha Allah, insha Allah, kila kitu insha Allah, insha Allah, insha Allah, nini sema hizo? Akatoka kenda kavuna, kapakia, kafanya kila kitu. Fika njiani, majambazi hao chapa tandika pokonya, kabakishwa peremende mweupe anatoka. Hii ni ofisi gani? Mbona mimi nimepata pale pale? Ikaja mazungumzo.
Jana ni yale aliniambia mke wangu jana usiku, lolote nitakalolisema ama lolote ambalo nataka kulifanya nisemeni, niseme insha Allah. Basi yule bwana amefika pale, asalamu alaykum, wa alaykum salam, insha Allah. Amefika mpaka kwake nyumbani, akabisha nyumba, hodi, insha Allah. Nani? Mimi, insha Allah. Wataka nini? Fungueni mlango. Lau wao hawakusema insha Allah wa inna insha Allah la muhtadun, hawangeliongoka kumpata yule ng'ombe. Wakamchukua yule ng'ombe wakamchinja, fadhabahuha, wakamchinja yule ng'ombe. Wama kadu yafalun, wala walikuwa hawalikurubii kulifanya hilo lau si kule kusema kwao insha Allah. Qalu alana jita, sasa umekuja na ukweli, jita bilhaq. Ndio wakaenda wakamtafuta ng'ombe, wakapata kwa mwanamke, ng'ombe wenyewe ni mayatima wa mayatima, wakataka thamani hiyo, ikabidi waungane, hakuna njia nyingine. Fadhabahuha, wakamchukua yule ng'ombe wakamchinja. Wama kadu yafalun, wala hawakuwa ni wenye kukurubia kulifanya hilo lau si kule kusema kwao insha Allahu taala, wakamchinja ng'ombe. Kwa hivyo sifatul baqara, sababu ya kuchinja, kuamrishwa kuchinja ng'ombe tulieleza. Leo tumesimama na sifa ya huyo ng'ombe ambaye wameambiwa wamchinje. Katika aya kama hizi zinazoelezea sifa ya huyo ng'ombe, kabla ya kuendelea mbele, baada ya kuchinja, process ya kutaka kujulikana, process ambayo itawapelekea, formula ambayo itawapelekea, itawafanya waweze kumtambua aliyeua ni nani. So wao watakujua aliyeua ni nani, ndio waambiwe ng'ombe watachinja. Kisha baada ya hapo, kabla ya kuingia baada ya hapo, hizi ayat hapa nyuma zimetaja masala kadhaa. Moja katika masala iliyotaja ni masala ya alwan, masala ya rangi. Tumesema katika darasa hili kuna nukta japokuwa hatutaipanua kwa ukirefu, nao ni masala ya sirru alwan fi hayati al-insan, siri ya rangi katika maisha ya mwanadamu. Sisi sote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na rangi tofauti tofauti. Wakati tulipokuwa tukizungumza kisa cha kuumbwa mtu wa kwanza, naye ni Nabii Adam alayhi salam, tulieleza aliyekuja kuchukua udongo ama mchanga atakaoumbiwa nao Nabii Adam alayhi salam, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Mtume aeleza kwamba aliteka katika ardhi yote hii, kila sehemu kidogo kidogo. Fajaa banu Adam, ndio wakaja wana wa Adamu, ala qadri al-ardhi, kwa kiasi cha vile ardhi ilivyo. Minhum al-ahmar wa minhum al-abyad wa minhum al-aswad wa minhum al-sahal wa minhum al-hazan. Katika wanadamu kuna wale wazito, kuna ardhi ngumu, kuna wanadamu wepesi, kuna ardhi nyepesi. Katika wanadamu kuna weupe, kuna ardhi nyeupe, kuna wanadamu kuna weusi, kuna wengine wekundu, ala qadri al-ardhi. Kwa hivyo khuliqna, sisi tumeumbwa kwa rangi tofauti tofauti, na la rangi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia lisitubague, bali ni katika miongoni hili la kupatikana alwan rangi ni katika dalili za utendakazi wake nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waqtilafu alwanikum, waqtilafu alwanikum, sio na kutofautiana rangi zenu. Naam, aywa, wa min ayatihi khalqu samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, na kutofautiana lugha zenu na rangi zenu. Na kila mmoja wetu Ameumbiwa na kile kinachomvutia katika hizo alwani. Rangi inayokuvutia mimi sio inayokuvutia wewe, na rangi inayokuvutia yule sio inayokuvutia yule. Wewe mwanamke unampenda mwanamke aina gani? Mweupe, mwekundu, mweusi, rangi ya kunde, chokoleti, kila mmoja na rangi yake, sio? Lakini hizi rangi zina asrar. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam siku alipokuwa azungumza kuhusu kafani ya maiti, maiti akafaniwa na kafani gani? Allahumma rzuqna husnul khatima inda al-maut. Mwenyezi Mungu aturuzuku mwisho mwema. Mtume alizungumza maiti akafaniwe kwa nguo nyeupe. Kwa nini ya Rasulullah? Atuambia kwa sababu ile maiti akishazikwa kule, yule maiti hutembeleana na hakuna nguo inayokunjua nafsi na moyo na roho na damu na uso na kila kitu cha mwanadamu kama rangi nyeupe. Ukiona bali wenyewe watuambia katika asrari, hata kama mnyama ukimpata mweupe abyad, nyama yake huwa tofauti na rangi nyingine. Unapowapata walizungumza rangi ya bluu, tunahitaji al-azraq, sio bluu, rangi ya Kiswahili samawati, sio? Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam mpaka kutuamrisha na kusema katika baadhi ya hadithi kama ilivyo katika athari, tutizame juu mabahari, tutizame mbingu. Angalia, watuambia katika siri iliyoko yampumzisha mtu aliyechoka, yampumzisha mtu aliyechoka. Yale machafu yote ya takataka yakatoka kwa sababu ya kutizama rangi ya bluu, ikamfanya mpaka apate mapumziko katika kutizama kwake ile rangi ya bluu. Na ndio wakawatuambia hata katika ndege ikipanda wasafiri, baada ile ndege ishafanya iqla, isharuka, ishapanda, ishastawi, baada ya kusafiwa safiwa, kuna service za mwanzo mwanzo zile, sasa watakiwa upumzike, watuambia huzimwa zile taa za kawaida, taa zibakizo zikawa taa za rangi ya bluu. Na inapokurubia kutaka kuamsha watu na waamke haraka haraka, ile taa bluu huzimwa zikawashwa taa nyeupe, zikaja mwangaza mkubwa. Na walipokuwa watuzungumzia kuhusu rangi ya safra al-asfar, watuambia rangi ya asfar ni rangi ambayo yamvutia mtu, na ushahidi ni Qur'an, fa innaha baqaratun safra faqi'un launuha tasurru an-nadhirin, wavutia wale wenye kuitizama. Hata ulama mufakirin duat tulionao, mfano wa Sayyidi Muhammad bin Abdurrahman Saqqaf, mata'ana Allah bihayatihi, nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumihi fi darain, Mwenyezi Mungu atunufaishe na yeye, asema maduat siku zote wataka kupenya katika nyoyo za wale wanaowalingania. Maduat wenye kulingania wataka kufika katika nyoyo za wale wenye kuwalingania binafidhatain, kwa njia hizi mbili, nafidhati sam'i wa nafidhati basar. Wewe utakufika katika moyo wa anayekusikiliza, unaitaka kumsomesha, unaitaka kumwelimisha, unaitaka kumlingania, mapitio yako ya kufika katika moyo wake, kuna mapitio haya mawili, ni akupe sikio lake na akupe jicho lake. Kukupatia sikio lake ina elimu yake kando, utatumia sound gani, kiasi gani, sehemu ya kupanda katika Kuna sehemu ya kushuka, sehemu ya kucheka, sehemu ya kuuliza. Zote hizo ni mfano yule msikilizaji mpaka awe na attention yake yote iko wapi? Iko kwa wewe. Nafidhatul basar ni mandhari yako wewe, mandhari yako wewe, na si mandhari yako wewe tu, bali na mandhari ya pale sehemu ambayo umeketi, bali si sehemu ya mbele tu, bali na sehemu yako ya nyuma. Wakwambia leo utakwenda na mandhari yako ni nyekundu, ahmar, nyumba nyekundu, huku nyekundu, nyekundu, nyekundu. Ukirudi katika asrari alwan, siri za rangi katika maisha ya mwanadamu, rangi nyekundu yaleta dhaghtu dam, pressure. Wewe angalie wakindaji saa zote wao wako hivi, kisu mkononi, kule kuzoea kuona ile damu kila saa, ule wekundu wa damu kila saa, ule wekundu wa damu kila saa, ufanya mtu mpaka wewe moyo wake umekuwa. Kwa hivyo nafidhatul basar umeipoteza. Umeambiwa rangi ya al-azraq blue ya liwaza, ya mpumbaza, yamtoa takataka alizonazo, stress alizonazo, zamfanya mpaka apate kusinzia, aweze kupata usingizi mzuri. Mtu aliyechoka akaenda akitazama bahari na akitazama mbingu, kurudi akaona zile takataka zimetoka. Na ndio hapa ukaona mapumziko ya watu wengi ni wapi? Baharini, sio? Ukisikia lighthouse, sio wapi wapi, mbona kutazama bahari? Kutazama bahari ina faida yake. Ile blue ukitizama upate mapumziko. Sasa wewe umfanyia mtu dawa na kala uliomwekea, rangi uliomwekea rangi ya nini? Ya blue. Atakusikiliza, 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 mwisho atakuwa pia wewe. Naam, hatakosa yote, kwa sababu pale apumzike ile rangi takataka zatoka, yale unaosema atapata moja baada ya nyingine, lakini mwenyewe ndio umekwenda wapi? Lakini mwekee rangi ambayo itaweza kumfurahisha. Innaha baqaratun safra faqi'un launuha tasurru an-nadhirin. Sasa wakaenda wakafanya research, wale walifanya research kwa upande wa kupoteza watu, wao wakafanya research kwa upande wa kutaka kuwaongoza watu. Sisi hata katika maongozi yetu lazima mavazi yetu yawe yatakwenda sambamba na background yetu, eh? Na ule mtazamaji akitutizama au atafutikiwa na ile mandhari. Kwa hivyo kitakachomfanya aamue kukutizama ni ile mandhari, sio? Ikiwa tayari ushamtengezea wewe, ushalitengeza nafidha kupitio la albasar, ina maana wewe kwake yeye tayari ushachukua nafidhatul as-sam'i, njia ya kuweza kufika katika moyo wake. Ikiwa umeweza kumvuta kwa macho yake kutazama ile mandhari, miti miti, bahari bahari, samaki samaki, rangi iko miti miti, mandhari mazuri ya kupendeza, akawatizama yeye, hakutizami wewe, atizama yale mandhari, lakini ataweka silence, kuna sauti yatoka. Kwa hivyo binafidhatil basar, kwa pitio la macho yeye kutizama, ndio umeweza kulifungua kwake yeye na kulinunua nafidhatu sam'i. Nafidhatu sam'i akishalipata, utakao yazungumza elfu hataondoka na moja, yani hataondoka hata kama ni moja atakuwa amelipata. Haya ni masala nimependa kuyatanabaisha. Insha Allah taala, katika darasa itakayofuata tutaendelea aya ya 72, wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun faqulna idribuhu biba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun. Na katika aya mbili hizo insha Allah taala, Mwenyezi Mungu atukumbushe na tukumbushane, Tunaweza kuzungumza masala ya postmortem, yani masala ya kumchunguza aliyeuliwa. Baada ya kuuliwa, je, tunafaa kumfanyia postmortem ili tupate kumjua nani aliyemuua, nani alifanya kitendo hiki? Katika sheria yaruhusu au hairuhusiwi? Insha Allah taala Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa hayo, atubarikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa. Adhan, baada ya adhan insha Allah taala tutaangalia kama kuna masala hapa, makini kama kuna masala kati ya dua tumalize darasa insha Allah. Adhan.